Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 9 la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Boniface, askofu na shahidi. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kwa waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu na ya sita hadi ya 12. Wimbo wa katikati ni Zaburi ya 123 aya ya kwanza hadi ya pili na Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 27. Karibuni tusikilize somo la Injili. Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, walimwendea Yesu wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtoe yule mkewe akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatoa mke akafa, asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, Je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, katika somo la Injili tunajifunza yafuatayo. Tusiwe kama Masadukayo wasioamini juu ya ufufuko. Wapendwa, ni ukweli usiokuwa na shaka kwamba siku moja tutafufuliwa na Kristo. Tumaini letu wa Kristo sio maisha ya hapa duniani, ni ya milele, sababu Mungu wetu ni wa milele. Tukifikiri kuwa mwisho wa maisha yetu ni hapa duniani, inapaswa kuwa watu wa kusikitikiwa kama hatuamini katika ufufuko, na tutakuwa maskini kuliko watu wote. Rejea waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 aya ya 19. Katika maisha ya ufufuo tutakuwa kama malaika wa mbinguni, ambapo hakutakuwa kuoa wala kuolewa. Na katika hili usalama wetu upo kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu, kwa kumwamini yeye. Na ni ukweli usiopingika kwamba Mungu wetu ni wa milele na ni wa walio hai. Matendo yetu mema ndiyo yanayosadifu muungano wetu na Mungu. Tuhakikishe kwamba tunakuwa na mahusiano mema na Mungu kwa mwenendo wa maisha yetu hapa duniani. Tuwe barua nzuri itakayopendwa kusomwa na kila mtu hata baada ya maisha yetu hapa duniani, kwani tunajua lazima tutakufa. Tutengeneze njia zetu vyema kwa ajili ya uzima wa milele na sio kwa ajili ya maisha ya hapa duniani tu. Yafaa nini kupata uzuri wa ulimwengu mzima na kupoteza roho zetu zishindwe kumwona Mungu wetu? Na haya ndio maumivu makubwa ya roho, kutokurudi katika asili yake, yaani kwa Mungu. Mhubiri husema mambo yote ni ubatili na tutakufa tu kama wanyama. Wapendwa, maisha bila tafakari sio mazuri.
Kufanya tafakari ya maisha yetu kwa Mungu, kurudisha uhusiano wetu na Mungu. Tunaalikwa tuwe watu wa tafakari ili tuweze kuelewa siri za Mungu zilizofichika. Sababu ya maisha yetu ni ya umilele. Tusiwe kama Masadukayo wasioamini juu ya maisha ya umilele. Maisha ya umilele ambayo yapo katika Kristo Yesu yanamfanya Paulo amwandikie Timotheo waraka baada ya kujua na kutambua siri iliyopo katika Kristo. Njooni tuone kwa ufupi waraka huu. Paulo anakiri kuwa mtume wa Kristo, anajivunia hilo kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Uzima huo ulio katika Kristo Yesu unamfanya Paulo kumwandikia Timotheo waraka uliojaa maonyo, mashauri na kumtia nguvu katika utume wake. Paulo anafurahia imani ya Timotheo isiyo ya unafiki katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Anamkumbusha Timotheo kuchochea karama ya Mungu, yaani kuitangaza Injili ya Yesu Kristo pasipokuwa na hofu. Anaendelea kumhasa Timotheo, yaani kuitangaza Injili ya Yesu Kristo pasipokuwa na hofu, kuishuhudia na kuishi pasipo kuogopa macho ya wanadamu, na afanye yote haya kwa upendo na nguvu alizojaliwa na Mungu. Anamwambia waziwazi pasipo kumficha kwamba atapata mabaya na magumu mengi kwa ajili ya Injili, hivyo atakapoyapata asirudi nyuma na kumwacha Bwana wake, kwani Kristo pia aliteswa, alitukanwa, alikataliwa na mengine mengi mabaya alifanyiwa. Wapendwa katika Kristo, leo hii Mungu anaongea nasi kwa njia ya Paulo. Anatutaka tutambue uzima ulio katika Kristo Yesu. Tujitahidi kuishika imani iliyojengwa na Kristo, na hiyo imani tuipeleke kwa wengine. Paulo anatuasa tusio wanafiki katika imani, bali tuilinde, tuishi na kuitetea imani iliyojengwa chini ya misingi imara ya mitume. Ndugu zangu, tukiwa na imani thabiti kwa Kristo, tunakuwa manukato ya Kristo mbele ya Mungu yenye harufu nzuri. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 2 aya 15. Paulo anatutaka tuwe na imani thabiti kwa Kristo. Rejea Ufunuo wa Yohane sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 16. Unatuonya na kututaka tuchague moja, tuwe baridi au moto na sio vuguvugu. Yaani tusiwe watu wasioeleweka katika imani, kwani tukiwa vuguvugu au watu wasioeleweka katika imani, Mungu atatutapika au atatukana. Anaendelea kutukumbusha tusione aibu au haya katika kumhubiri Kristo kwa kila kiumbe, kwa sababu Kristo mwenyewe anasema, mimi ndiyo njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Na kila kiumbe kitaokolewa naye na vitu vyote vitakuwa chini yake. Wapendwa, tuwe tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Tusimkane Kristo pamoja na mafundisho yote. Imani yetu kwa Kristo ni zawadi ya thamani kubwa sana kutoka kwa Mungu kuliko kitu kingine. Maisha yetu hapa duniani ni ya kupita. Kwa maana hiyo, lazima tuilinde imani hiyo. Kuona aibu kwa sababu ya kumtangaza Kristo ni sawa na kumkana Kristo, na yeye siku moja atatukana mbele za Mungu. Lazima tuhubiri Injili kwa upendo na nguvu na si kwa uoga katika kushuhudia na kutangaza habari za Kristo. Paulo bado anatuasa tuwe na uvumilivu. Imani yetu si rahisi kiasi kwamba hatuwezi kupata majaribu magumu, changamoto, matatizo au ugumu wa maisha. Mambo yote haya tuyafungamanishe na mateso ya Kristo. Mateso ambayo hatupaswi kuyafungamanisha na Kristo ni yale ya kujitakia, kwa mfano wizi, magomvi, utoaji mimba, kutokufanya kazi kwa ajili ya kujipatia mahitaji muhimu na urahisi wa maisha pasipo kutoka jasho na mengine yanayofanana na hayo. Kwani neema ya Kristo kwetu sisi wanadamu imepatikana kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko, kwani alitukomboa kwa njia ya mateso. Kumbe anatukumbusha tumaini letu kubwa liwe ni kupata uzima wa milele. Neema ya Kristo tulipewa tangu milele. Kwa maana hiyo, mateso tunayopitia Yasitufanye tukatengana na Mungu, bali yawe njia ya kukutana na Mungu katika maisha yetu. Na tumaini letu liwe ni Kristo Yesu, tukifanya bidii kumjua, kumpenda, kumtumikia, kumshuhudia na maisha yetu yafanane naye. Kipimo bora cha maisha yetu ni Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Francis Raymond Mpimbe kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.